Assalamu alaikum watoto wetu wazuri, karibuni kwenye kipindi chetu cha Kids Corner. Mimi ni Miss Mariam na leo nataka niwasimulie hadithi nzuri sana. Naomba munisikilize kwa makini, maana hadithi ya leo inabamba kabisa. Hapo zamani za kale paliondokea na mtu mmoja aliyekuwa tajiri sana. Huyu mtu alibarikiwa kuwa na mashamba mawili. Mashamba yale yalijaa kila aina ya mimea mizuri mizuri, si tende, si asali, Mungu wangu, si tende, si zabibu, si maapple. Yani kwenye shamba lake pia kulikuwa paka na mto. Shamba lake lilikuwa lenye kuvutia, kila mtu angetaka kuwa na shamba kama hilo. Lakini mtu huyu alikuwa na kiburi, alikuwa na ujeuri na pia alikuwa na mtu wa madharau. Sasa kwa vile yeye alibarikiwa na mali kama hizi, angedharau wale maskini. Yaani akitoka tu nje anaanza kusema mimi nina mali kualiko, angalieni shamba langu lina mimea kila aina, kila mtu atatamani kuwa na shamba kama hili. Sasa jirani yake mwenye alikuwa kidogo si kama yeye akamwambia, wewe je, umesahau hivi vitu vyote umepewa na Mwenyezi Mungu? Uache kukufuru. Wewe unafaa ufanye nini? Umshukuru Mwenyezi Mungu na pia usisahau kutoa sadaka. Yule akamwambia, wewe wajisikia kweli vitu unavyoongea? Wasema nini wewe? Haya basi, yule akanyamaza, akaenda zake, akarudi zake kwenye mashamba yake na huyo akarudi zake kwake. Basi sasa yule mtu mwenyewe kama mwenyewe arandaranda kwake akitamani matunda yenye yamejaa kwenye shamba lake, kila kitu. Yani alikuwa amejiona mimi nimetimilika hapa, mimi hizi ni juhudi yangu, si juhudi ya Mwenyezi Mungu. Ikawa yale maneno ya yule jirani yake anamuingia, lakini anajaribu kuyapuuza. Jirani yake alimwambia nini? Alimwambia usisahau kwamba hizi vitu vyote ni neema ya Mwenyezi Mungu, usikufuru, usijisahau ukakufuru. Wewe unafaa ushukuru na pia ufanye nini? Utoe sadaka. Lakini anajaribu kuyasogeza na huko, kuyasogeza na huko, kwa sababu hataki kukubali ukweli. Basi katika kukaa kwake, kafika usiku mwenyewe akaenda zake kwenye jumba lake kubwa akalala. Mara hiyo usiku kukawa na upepo mkali, upepo ukakatakata miti yote, matunda yote, hiyo mto wake wote ukapelekwa na upepo huko, ukakauka. Kulalalala. Sasa ile kuamka, yule mwenye shamba yake mawili asikia kumenyamaza. Yeye ashazoea upepo upepo wa miti, vindege ndege, chu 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 chu, mwenyewe ashazoea, yani asubuhi yake ni nzuri ile ya bustani, kila kitu shwari tu. Ameshangaa leo mbona kumenyamaza, shida ni gani? Kutoka nje hivi akaona miti yote chini, shamba lake liko vibaya vibaya, huo mto umekauka maji. Akaanza kukumbuka maneno ya jirani yake, ni kweli Mwenyezi Mungu, mimi nilikufuru, ya Rabbi nisamehe. Lakini wapi, ushachelewa sasa hivi miti yote ishakatika. Ingekuwa umesikiliza maneno ya jirani yako hiyo siku, usingemjibu na kiburi na ujeuri. Sasa hivi ungekuwa na mashamba yako mazuri, ila wewe na kiburi chako, jeuri yako imekuletea hapa. Hutaki kumshukuru Mwenyezi Mungu, hutaki kutoa sadaka. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia usaidie watu, wewe wataka waonyeshe watu madharau, kiburi, wewe ndo mkubwa kuliko wao. Basi akasikitika maskini, lakini alipata funzo. Alipata funzo gani? Hatawahi tena kuwa na kiburi, atamshukuru Mwenyezi Mungu na pia atajiepusha na kufuru nyingi nyingi, aanze kudharau wenzake, kujiona yeye ndo yeye na kutotoa sadaka. Hadithi yangu ikaisha hapo. Sasa hadithi yetu watoto wazuri inatufundisha nini? Inatufundisha tusiwe na kiburi, na Mwenyezi Mungu akikujalia wewe una uwezo kuliko mwenzako, mbona usimsaidie? Mwenyezi Mungu yeye amekujalia wewe uwe na uwezo ili usaidie wenzako, sio ufaidike peke yako. Kwa hivyo tujitahidi sana kusaidia wenzetu na vile vile tuache kiburi, na hadithi yangu ikaishia hapo. Tupatane tena kwenye kipindi kifuatacho. Masalam.